Shuleni. Tufanye hivyo mwalimu hatajua. Haleluya. Mnafanya mambo kisirisiri kama wanafunzi, lakini ambao macho yake ni kali mno. Haleluya. Umesahau kwamba kuna Mungu ameona na ametia turubini. Praise the name of the Lord. Wakati wa hukumu ikikuja, haleluya, utatoa habari yako mwenyewe. Haleluya. Ukitaka kusema si kusema, video inakuja, video kubwa tena, mataifa wote wanaangalia, maana kesi, haleluya, hii ni wakati wa hukumu. Haleluya, inakuja ukifanya, ukienda na mtoto wako, pastor asione, mshirika fulani asinione, watu wa stima wasinione, wanaonyesha vile ulifanya exactly. Haleluya. Praise the name of the Lord. Lord, tuko nyuma. Haleluya. Anajificha. Siku moja akakutana na mshiriki mwingine pia, kumbe alikuwa anajificha anga pia yeye kona. Siku walikutana meza moja, kila mtu wakaandikwa uji. Haleluya, wakajulikana wote wako uchi. My God. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu itafichika mbele za Mungu. Tubu, geuka. Kama unajua kuna njia ambayo imekuweka uchi, geuka, vaa mavazi ya Bwana. Praise the name of the Lord. Vaa mavazi. Yaani hadharani aliendanga tu uchi mpaka kwa wazi. Haleluya. Hii mahubiri leo ni kali.
Amen.
Praise the name of I must say vile Biblia inasema. Ili Mungu atuchunge atutayarishe. Wacha watu waache kufanya vitu kisirisiri.
Amen.
Mungu atakuanika siku moja. Sikia watu wa boda boda. Haleluya. Yananga tu 20. Hautaki kulipa stika ya 300. Shilingi 10 kwa siku. Haleluya. Utaonekana wazi wazi wazi. Haleluya. Fanya vitu right. Usiwekwe uchi mbele za Bwana. Mungu anataka to do things right. Usifiche fiche mambo ati fulani akuone. Kuna Mungu anaona. Tulikuwa Mungu, kuna wimbo tuliimbaga sana kwa Sunday school. Macho macho ya Bwana ni makali mno. Macho macho ya Bwana ni makali mno. Macho ya Bwana ni makali mno. Na Mungu ameweka tena. Saa hii anatumulikanga namna hii kwa video yake. Pole pole. Anaona huyo chepindi anapitia pale. Huyo anangoja wazazi wameruka shuu, anakutana ndio hiyo, anafanya usharati, Mungu anapiga tu shuu, wakati wa hukumu unawekwa wazi. Haleluya. Hebu tusome Revelation. Kuna namna ya kufanya ili ifutike usiwekwe uchi. Hallelujah. I want to teach right church. Ufunuo chapter 16 verse 15. Ufunuo ama Revelation. Heri akeshaye na kutunza hapo pole pole.
na kuyatunza mavazi Heri akeshaye
Heri akeshaye
na kuyatunza mavazi yake
na kuyatunza mavazi yake Asiende uchi.
asiende uchi.
Anasema naja upesi, naja kama nani? Mwizi. Unajua atakupata na mambo yako yataonekana uchi, yaani mambo yako yatawekwa wazi. Haleluya. Na anasema kwa sababu anakuja upesi, anasema fanya nini? Aha, msomaji.
Hata watu wakaione aibu yake.
Nasoma, rudia vizuri polepole. Verse 16, anza mwanzo wake.
Tazama, naja kama mwizi.
Anasema anakuja kama mwizi. Anajua anakuja wakati ambapo hujui. Aha.
Heri akeshaye
Anasema heri akeshaye.
na kutunza
Yaani kukesha ni kuwa ala, ni kuwa tayari wakati wowote katika utakatifu. Halo, kuwa tayari katika nini? Utakatifu. Aha.
Na kuyatunza mavazi yake.
Anasema na kuyatunza mavazi yako, yaani kukaa katika utakatifu. Aha. Endelea.
Hata asiende uchi.
Asiende nini? Uchi. Haleluya. Maana usipokuwa ala, usipokaa.
Katika utakatifu. Bwana akaja kabla hujakuwa. Aha, endelea.
Hata watu wakaione aibu.
Anasema mpaka watu wataiona aibu ya vitu ulifanya kwa kisirisiri. Bwana ataweka television watu waone, fulani alifanya hivi, aliingia kwa kichaka kaka fulani, ndugu fulani alifanya hivi, mwingine aliiba stima, Mungu ataweka wazi wazi wakati wa hukumu. Anasema jitayarishe, jiweke sawa. Praise the name of the Lord. Maana ya kujiweka sawa, kama unajua kuna njia ambayo hujatengeneza, utubu. Na ukitubu mambo yote ambayo usipotubu na kugeuka, mambo yako yatajulikana. Kuna njia ya kufuta, ni kutubu na kugeuka kwa Bwana na kuweka njia yako sawa mbele za Bwana. Halo, na usipoweka mambo yako sawa, wewe utawekwa uchi na Bwana. Mambo yako itawekwa wazi mataifa. Siku ya televisheni wakati wa kubwa inawekwa pale, inaonekana Joy alienda kwa kichaka, Joy aliiba stima, Joy alificha ficha vitu. Haleluya! Lakini wakati umetubu na kugeuka na kuweka right, Mungu anafuta, haitaonekana. Haleluya, haleluya. Oh, umetubu, unajiweka right, inafutwa. Haleluya, haitaonekana kidogo. Anasema nitakutapika. Yeah, atakutapika. Maana hataki watu fukufuku. Anataka kama umeamua Mungu, ingia kwa Mungu kabisa. Kama bado unapenda dunia, ingia wapi? Dunia kabisa. Haleluya. Usifanye wewe ni mwenye hekima. Mungu atakuweka uchi. Haleluya. Glory to the name of the Lord. Ni nani hataki aibu wakati wa mwisho? Maana Bwana anakuja, tengeneza mambo yako. Vaa vazi la wokovu. Praise the name of the Lord. Tengeneza mambo yako sasa. Geukia Mungu kwa kweli, mambo yako yote yatafutwa. Haleluya. Ule hukumu. Tuseme huyu ni Yesu. Wacha nitoe mfano. Huyu ni Yesu. Alafu Chata anasimama pale. Haleluya. Hapa hii ni television kubwa inaonyesha mambo. Haleluya. Ile ulifanya nini? Siri siri. Amen. Huyu wewe wakati umetubu na kutengeneza njia yako, Bwana Yesu anasimama kwa niaba yako. Haleluya. Praise the name of the Lord. Amen. Anasema dhambi zake zilifutwa. Lakini kama huko Yesu atajiondoa, mambo yako yatawekwa waziwazi, utawekwa uchi. Haleluya. Afadhali tengeneza mambo yako, Yesu asimame na wewe, zifutwe zionekane aibu. Vaa vazi la wokovu na utaona ushindi. Usiseme wacha niunganishe, mimi najua, ama niite mtu. Usiunganishe. Haleluya. Praise the name of the Lord. Utakuwa umejiweka uchi. Do things right. Rekebisha na mambo yako yatafutwa. Na Biblia inasema tukigeuka, haleluya, dhambi zetu zitafutwa na nyakati za kuburudika, hakuna aibu tena kwako itakuja. Haleluya. Simamia Mungu. Hata watu waseme namna gani, simama kwa nani? Mungu. Achilia Mungu akutetee. Angalia Waisraeli Waashuru walipokuwa wakali, yani Babyloni walipokuwa wakali, wakakimbilia nani? Ethiopia, Kushi wawasaidie, wakainamia miungu. Mungu aliwaweka uchi, maana Misri waliacha Mungu. Haleluya. Chunga usiache Mungu, hata kama mambo gani imekutendekea, usiache Mungu. Simama na Mungu atakutetea. Kwa Yesu, simama kwake. Haleluya. Na unaposimama atasimama nawe na kukupigania. Usikate shortcut, shortcut we hatari. Shortcut ni hatari. Simama kwa Mungu na atakupigania. Tengeneza njia yako, dhambi zako zifutwe. Maana dhambi zako zisipofutwa, wewe utawekwa uchi. Haleluya. Tengeneza mambo yako na Mungu atakuimarisha, hautawekwa uchi, hautaaibika milele na milele. Lakini usipotengeneza sasa, simama in Christ Jesus, wakati wa hukumu atakutetea.
Lakini usiposimama kwa Yesu kuvaa vazi la wokovu, wewe mwenyewe utajitetea mbele za Bwana na mambo yako yataanikwa. Utawekwa nini? Uchi, kama vile Misri ilivyowekwa uchi, Isaia akitabiri akiwa uchi. Ilikuwa mambo ya aibu. Haleluya! Mambo ya aibu isitendeke kwako. Mwambie Bwana, nisaidie nisimame katika vazi la wokovu, nisiaibike Bwana. Wewe ni kimbilio langu na ngome yangu, sitaaibika. Simama mbele za Bwana. Angalia katika maisha yako, ni wapi ambayo inaweza kukuweka uchi, inaweza kukuaibisha katika maisha yako kama Misri. Nataka ukeuke katika jina la Yesu na uambie Bwana, kwa kweli kuna vitu nimefanya kisiri na ninatubu, unisamehe Bwana, unitakase katika jina la Yesu. Vitu vingine kwa siri, lakini ninanyenyekea kwako kwa damu ya Yesu Kristo, na surrender kwako, nisaidie nisimame katika vazi la wokovu, nivae vazi la haki, nivae vazi la haki, nisimame kwa neno lako katika jina la Yesu. Licha ya mawimbi ambayo iko katika dunia, nisimamishe Bwana, nisiende uchi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu nisaidie nisimame imara katika jina la Yesu, nisiende uchi katika jina la Yesu.
Ya jinsi nilivyo katika jina la Yesu.
I repent all my ways.
Natubu kwako.
I repent and all untruthness in my life, oh God. Have mercy upon me, O Lord. Have mercy upon my life, oh my Redeemer. In the mighty name of Jesus. Nisaidie ninyoshe njia yangu katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana katika jina la Yesu, ili nisiende uchi, ili nisionekane uchi mbele zako katika jina la Yesu. Asante Bwana, unanisaidia Baba, ili nisionekane uchi mbele zako katika jina la Yesu.
Ya kwamba nimekukosea.
Nisaidie Bwana.
Nisaidie Jehova.
Nataka tuombe sasa.
Nisaidie Mungu wangu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu tunanyenyekea, tunavunjika. Tuna mahali tumefanya kisirisiri, tuna mahali tumeenenda isiyofaa machoni pako Baba. Tunanyenyekea, tumekosa, tumekuwa na kiburi, tumekuwa na mashindano, tumetenda mambo yasiyofaa. Jehova, tunatubu, utusamehe, ututakase Bwana na udhalimu wako wote, utusaidie Baba, nivae vazi ambayo katika njia yako Bwana, ili wakati wa hukumu itakapofika unisimamie Bwana katika jina la Yesu, ili nisiwekwe uchi katika wakati wa mwisho parapanda itakapolia, katika jina la Yesu. Nisimamishe katika wokovu, simamisha kanisa lako, simamisha wazee Baba, simamisha vijana, simamisha Jehova vijana wazee katika jina la Yesu, na wamama na watoto katika vazi la wokovu katika jina la Yesu. Utusaidie ili tusiwe uchi mbele zako Bwana katika jina la Yesu, ili uwepo wako ukandamane nasi katika jina la Yesu Kristo. Utusaidie Bwana. Asante maana unatusaidia. Tunapokea msamaha kutoka kwako, tunapokea dhambi zetu zivutwe ili tusiwe uchi Bwana. Naomba, amen. Wamekutafuta Mungu na wamekurudia mahali ambapo walikuwa wametenda. Wengine walichinja kondoo walipotendekewa na ajali bila kujua. Baba, tunatubu.
Utusamehe, ututakase, maana tulifanya pasipo kujua. Baba, kumbe tulifanya kosa Baba, na tukanakiliwa kwako. Bwana, tunaomba utusamehe. Bwana, ututakase. Baba, utufutie hiyo dhambi, maana unasema tunapokukurudia na kutubu dhambi zetu zinafutwa na nyakati za kuburudika itakuja kutoka kwa Bwana. Utusaidie tugeuke kwa kweli, ili tusiwe uchi kama Misri walivyoenda uchi, ukionyesha kupitia Isaia. Katika jina la Yesu utusaidie Bwana, katika jina la Yesu utusimamishe katika wokovu. Asante Mungu, maana unatusimamisha ili tusije tukaonekane uchi. Asante maana Baba unatutendea, unatutakasa sasa, utusimamishe kwa wokovu na haki na kweli yako. Kwa jina la Yesu tunaomba. Yesu, haleluya. Kama unahitaji bahasha, inua mkono wako juu na usher atakuona penye uko. In Jesus name. Tusimame mbele za Bwana la Yesu. Tumekuinulia sadaka, fungu, malimbuko, sadaka ya shukrani. Tunasema asante, tunakutolea sehemu ya fungu la kumi, tunakutolea sadaka, malimbuko, tuna support injili yako. Lord, naomba ukaibariki sadaka, malimbuko, sadaka ya shukrani, sadaka za upendo, si hata sacrifice ambao watu wako wanataka kutolea katika madhabahu yako. Bariki e Bwana, na madhabahu yako inuke iwatetee katika jina la Yesu. Bariki sadaka, malimbuko, sadaka ya shukrani katika jina la Yesu, na keep to the altar. In Jesus' name I pray. Amen. My God. Mbili, mbili. Double, double. My God is good. Double, double. Double, double. Mbili, mbili. Double, double.
Kuinuliwa ni double, double. Baraka ni mbili mbili.
Mbili, mbili.
My God is good.
My God is good.
My God is good.
Baba, katika jina la Yesu nakuinulia sadaka, fungu, malimbuko ambao wana wako wamekutolea. Jehova, naomba uwabariki, bariki sadaka ambayo wamekutolea katika jina la Yesu, wapatie mara 100 katika ulimwengu huu na uzima wa milele miaka zijazo. Wapatie kipimo cha kujaa, kusindiliwa na kusukwasukwa katika jina la Yesu. Zuia mharibifu kwa ajili yao, fungua madirisha na kumwagia baraka mpaka wakose mahali pa kuweka. Tazama, wamekutolea Jehova malimbuko kwenye madhabahu. Bariki malimbuko ambayo wamekutolea, bariki seed gift ambayo wamekutolea. Baba, wacha madhabahu yako inuke iwatetee katika jina la Yesu, iwatetee katika jina la Yesu. Madhabahu yako Kristo iwatetee, iwapatie ushindi, iwapatie ufanisi katika jina la Yesu. Bariki watu wako Bwana, bariki sadaka, fungu, malimbuko, sadaka ya shukrani. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen.